Mkurugenzi wa Five Brothers Disposals and Package, nini hasa kilisababisha mpaka ukaamua kuanzisha hii?
Actually, kwa jina naitwa Nassor Makau, ni mkurugenzi wa Five Brothers Inc. Five Brothers Inc ina matawi tofauti tofauti ambayo kuna Five Brothers Entertainment ambayo ina deal na mambo entertainment, lakini kuna Five Brothers Barbershop ambayo tuna deal na mambo ya saloon, lakini tuna Five Brothers Aluminium ambayo tuna deal na mambo ya aluminium. Lakini sisi ni waandaaji wa event, na moja event kubwa ambayo tumefanya ya Tanga Women Gala. Tanga Women Gala ni event ambayo imekusanya wajasiriamali. Lakini baada ya kufanya event ya Tanga Women Gala tumejifunza vitu vingi, kwamba tumeona kuna uhaba au kuna uadimu au kuna ukosefu wa vifungashio sana kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wengi walikuwa wanapata shida sana kwa ajili ya vifungashio. Nikizungumzia vifungashio na maana ni disposable, vitu vile vya au packaging. Kwa hiyo Five Brothers tukaliona hilo tulichukue ili kufungua duka kwa ajili ya kuwarahisishia wajasiriamali ili kuwaletea bidhaa karibu, kwa sababu bidhaa hizi kwa maeneo mengine zilikuwa ni ghali kidogo, lakini tukaamua tuwawekee bidhaa hizi karibu ili ni moja ya kuwanyanyua wajasiriamali.
Sawa, utofauti wa duka hili la kwako na maduka mengine kwa hapa Tanga uko wapi?
Cha kwanza, sisi ni free delivery, tunampelekea mteja. Kuna kiwango fulani anapofikia anapiga simu, hana sababu ya kusumbuka kuja dukani. Akiwa ameshakuja ameshapata mahitaji yake, basi anapiga simu anapelekewa bidhaa mpaka mlangoni kwake. Yeah. Hiyo ndio moja ya tofauti kubwa. Lakini tofauti nyingine ni bei. Bei zetu sisi ni bei tofauti na maduka mengine, lakini yote katika kumnyanyua mjasiriamali, kwa sababu bei zetu ni kama wholesale price. Tunapofanya bei za jumla au kwa sisi kupata faida ndogo, lakini mjasiriamali kuweza kukidhi yale mahitaji yake.
Kisa tumeona mgeni rasmi alikuwa ni Dasi leo. Serikali ya Tanga ina faida gani kwa wafanyabiashara kama nyinyi mpaka leo mkaamua kumwalika Dasi kuwa ndo mgeni rasmi katika uzinduzi wa duka lenu?
Tunajua kwamba tatizo kubwa linalopigiwa kelele huwa ni ajira. Serikali yenyewe inapigia ajira, lakini sisi tukaona kwamba baada ya kusema vijana waajiriwe, iko haja ya vijana kujiajiri. Vijana kujiajiri ni pale wanapoanza kuwa wajasiriamali, na ndio maana tukaamua tumuite msaidizi wa mkuu wa wilaya, yeye awe mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kutuzindulia duka letu.
Sawa, tulikuona pia mheshimiwa ukiwa na unadili na biashara za mboga mboga. Tunataka kufahamu ile biashara imeishia wapi na kitu gani cha kuambia baada ya ile biashara, tunaona tena nyingine hii.
Biashara ile inaendelea, lakini katika ile biashara moja ya changamoto pia tulikuwa tunapata ni katika packaging, kwa sababu tulikuwa tunapeleka katika mfumo ambao sio hauna mvuto sana. Lakini baada ya kufungua biashara ya packaging na ile biashara yetu ya mboga mboga, kwa hiyo packaging itakuwa ni bora zaidi na ina imani watu wataipenda zaidi. Yeah.
Sawa, cha mwisho cha kuambia wakazi wa Tanga kuhusiana na duka jipya ambalo limefunguliwa la package, lakini pia cha kuambia hata watu ambao wako nje ya Tanga watakapokuona.
Tunachoomba waje watuunge mkono, kwa sababu kwanza tumejaribu kuwasogezea huduma, lakini sisi tunafanya kwa ajili yao na wao wafanye kwa ajili yetu ili tuende pamoja.
Asante sana.
Shukrani sana, shukrani.
Sawa.